Ya Makueni ambako familia moja mjini Kibwezi inaishi kwa masikitiko kufuatia kutoweka kwa mpendwa wao aliyekuwa akifanya kazi nchini Saudi Arabia kuanzia mwaka jana. Familia hiyo inaitaka serikali kuingilia kati ili kujua hatma ya Zainab Khamis aliyetarajiwa kurejea nyumbani mwaka ujao mwezi Juni, ila kwa sasa hajulikani aliko baada ya kudaiwa kutofautiana na mwajiri wake kuhusu mkataba wa kazi. Mwanahabari Steven Nzioka alizuru familia yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tuombe Mwenyezi Mungu, Mungu ndio kila kitu. Hakuna zaidi ya Mungu.
Lena Hamisi na Hamisa Abdi ni wazazi wake Zainab Hamisi. Mpango wake Zainab ulikuwa rahisi, kwenda nchini Saudia kufanya kazi kwa kandarasi ya miaka 2, kuboresha maisha yake na wana wao wawili kama binamuye Nur Akbar anavyoelezea.
Wamekuwa wakiishi vizuri, wanapatana leo, kesho wanaishi vizuri, siku mbili raha, siku moja utesi, lakini alhamdulillah wamekuwa yani wako hivyo, tuna solve. Akiniuliza kitu namwambia fanya hivi, fanya subra, kaa na wao hivi.
Inaripotiwa kuwa Zainab alitaka kurejea nyumbani baada ya kandarasi yake kukamilika kwa muda wa miezi 6 ijayo, ila akatofautiana na mwajiri wake aliyemtaka kuongeza muda kwa kutia sahihi kandarasi mpya kinyume na makubaliano ya awali kabla ya kuanza safari yake. Inaarifiwa kuwa mawasiliano ya Zainab na familia yake yalikatika ghafla wiki iliyopita kwa ujumbe kuwa nikifa leo wajuze wanangu nilifariki nikijaribu.
Akamwambia vipi, wewe umekataa kunini kuongeza muda wa kuishi huku, utajua mimi ni nani. Alhamisi hiyo ya mwezi huu juzi. Akamwambia kwa nini hutaki kuongeza muda wa kuishi umwangalie mama yetu? Akamwambia mimi nataka kwenda kuwaona wanangu na familia yangu nyumbani kisha nitarudi. Akamwambia na utajua. Si ndo akamfungia chumbani. Yeye alivyoona hali ya taharuki imezidi, Ijumaa asubuhi wakamrusha mapema, akamwambia piga deki, osha na ukuta. Akaosha vizuri tu kama kawaida anavyoosha siku zingine zote. Mwajiri wake akaja akashika ukuta akafanya hivyo, akamwambia mbona hujasafisha vizuri? Akamwambia na mimi mpaka sasa saa 9 tangia asubuhi hamjanipa kula, nipeni hiyo kula tu kisha nitaosha tena. Mwajiri wake akamwambia nimekwambia osha. Yeye hakugairi, akaendelea, akaanza tena upya kuosha wakati alikuwa ashapaosha.
Jaribio la kutaka kurejea nchini kabla ya kutia sahihi mkataba mpya linaonekana kuwa chimbuko la hali ya sasa, huku sasa familia hii ikidai kuwa Zainab alisingiziwa jaribio la wizi wa pasipoti na dhahabu.
Yeye alivyosikia, maana yeye amekaa kule amepata lugha yao vizuri, akanitumia message. Kwanza akaweka status, if I die tell my kids I died trying.
Yeye hakuwa hana tabia kama hizo, hata nilishangaa sana kusikia vitu kama hizo.
Mamake Zainab ni mwingi wa mawazo. Licha ya kusikia madhila mengi ambayo yamekuwa yakiwapata wasichana Saudia, ana matumaini kuwa mwanawe atarejea salama salmin, hata kama ndoto ya kuaga umaskini kwake haijatimia.
Ameniachia mimi na wajukuu na watoto wake wawili, ila naomba serikali nirejeshe mwanangu.
Juhudi za familia hii za kutaka mpendwa wao kurejea Kenya kwa usaidizi wa mawakala wa Kenya waliomsafirisha Saudia zimeambulia patupu, huku familia hii ikitaka serikali kuingilia kati kupata mawasiliano na mwanao na kandarasi hiyo inayokaribia kufika kikomo iheshimiwe.
Hatujaona jibu yoyote, hatujaona lolote. Sasa tukipiga simu hawachukui na hakuna kitu wanatuambia. Na mtoto wangu mara ya mwisho tukiongea naye aliniambia, baba, kutoka jana sijatia riski mdomoni.
Safari ya Zainab, mama watoto wawili, ya kuelekea ughaibuni ilianza kwenye steji ya mabasi. Kurudi kwake kulikuwa kunatarajiwa kuwa mwaka ujao mwezi wa 6, lakini sasa familia hiyo haina matumaini yake ya kurudi. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.